Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada, leo tunalianza rasmi darsa letu la sarfa, na lengo la msingi ni kupata maalumati ambayo yatatufaa katika nyakati zijazo. Mtoto alimuona nyuki siku moja. Nyuki anaruka kutoka katika ua anakwenda katika ua jingine. Akasema, laitani mithluki fa al'aba tula nahar. Ah, maskini mimi, ningekuwa kama ulivyo wewe nyuki, basi nami ningekuwa nacheza mchana kutwa kama talabin, kama unavyocheza wewe nyuki. Lakini nyuki akamwambia mtoto, umekosea. Unaponiona ninaruka kutoka katika ua kwenda katika ua jingine, nakusanya chakula, kwa sababu maua haya yana muda mfupi yatakufa, na yakishapotea haya maua nikistarehe sasa, wapi nitapata nusura baada ya kuwa maua hayapo? Basi yule nyuki akamwambia mtoto kwa haraka haraka, akamwambia, ijma fi sigharika ma yanfauka fi kibarika, kusanya katika utoto wako yale ambayo yatakupa manfaa katika ukubwa wako. Kwa hiyo tunaanza darsa hili la sarfa. Sababu ya msingi ni watu kupata maalumati ambayo yatawafaa katika nyakati za baadaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ilmu haiozi, ilmu ni hazina isiyooza. Bwana mkubwa Muhammad Ahmad Al-Lutfi Manfuluti, huyu bwana anasema njia za ilmu ziko tano. Nataka niziseme hizi alafu ndo tuingie katika darasa. Tukizingatia hizo njia tunapata ilmu. Akasema njia ya kwanza, anasema asumt, ni kukaa kimya. Yaani kama unataka kusoma usiwe msemaji sana, bali kuwa msikilizaji sana badala ya kuwa msemaji sana. Asumt, yani njia ya kwanza kukaa kimya. Lakini njia ya pili husnul istimai. Ukishakaa kimya unasikiliza vizuri, yani sikiliza kwa kina, usisikilize kwa kubabaisha. Hii ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu hifdhuhu, kuhifadhi unachokisoma. Usikubali kibakie ubaoni, kiweke kichwani kile unachosoma. Njia ya tano amalu bihi, kuifanyia kazi hiyo ilmu unayosoma, isibakie kwako tu. Kuna watu wanaweza wakapata manfaa ilmu uliyoisoma wewe, wapate manfaa kwako kupitia ilmu uliyoisoma wewe. Na kitu cha tano, nashruhu, kuitawanya ile ilmu, isibaki kwako tu. Ukipata fursa mpe mwingine na mwingine na mwingine, yani itoe, ieneze ile ilmu. Ndiyo njia za kupata ilmu. Na siku zote hakuna mtu mwenye ilmu zote. Akitokea mtu akakwambia yeye ana ilmu zote, huyo muongo. Kanuni iko hivi: arifta shay'a wa ghabat anka ashiya. Inawezekana ukawa umejua kitu fulani, lakini kuna vitu vingi sana hujui, na lazima ukubali tu kwamba kitu fulani sijui, ili upate fursa ya kujifunza katika mazingira kama haya. Sasa tunaanza katika somo la asarfa. Sarfa tunaizungumza ni kufanya, yani tukisema sarfa maana yake kufanya mageuzi ya vitendo na maneno, yani kuyanyambulisha yale maneno. Unayanyambulishaje yale maneno? Kunyumbulisha maneno ndiyo maana ya sarfa au atasrif, ndiyo maana ya kunyumbulisha yale maneno, kulitoa muda uliopita, kulileta muda wa sasa, kuleta katika jina la kitendo, kulipeleka katika jina la muda, kulipeleka katika jina la chombo, yani kulibadilisha lile neno litoke kuwa neno fulani liende kuwa na maana nyingine. Ndio tasrif, ndio sarfa inafanya vitu vya namna hiyo. Sasa katika sarfa kuna vitu vinavyoitwa fe ya neno kwa kuangalia kitendo faala.
Faala. Sasa hii faala, hii fe tunaita faul kalima, fe ya neno. Aini kwa maana harufi ya kati tunaita ainul kalima, aini ya neno. Na lamu ambayo ni harufi ya tatu inaitwa lamul kalima, kwa maana lam ya neno. Katika vipimo vya sarfa vinapimwa kwa kutazamwa kitendo faala au faula au faila. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo hii tunaita faul kalima, hii tunaita ainul kalima, hii tunaita lamul kalima, yani fe ya neno, aini ya neno na lam ya neno. Sasa hii utakuwa unapima kutokana na kitendo. Mfano jalasa, alikaa, jalasa. Kwa unaangalia jimu na fe, si ndio vimekaa sehemu moja? Kwa hiyo jimu tunaita nini? Tupate sauti, tunaita nini?
Fa'al.
Faul kalima.
Fa'ul kalima.
Ehe, lamu kitazama ipo katika sehemu ya nini?
Ainul kalima,
Ainul kalima.
Kwa hiyo sini ipo sehemu ya nini?
lamul kalima,
Lamul kalima.
Kwa hiyo faul kalima, ainul kalima, lamul kalima.
kalima.
Kwa hiyo unaangalia harufi ikiwa ya mwanzo, hiyo ni fe, ya pili ni aini, ya tatu ni lamu, ikiwa katika hurufi za asili katika mazingira kama haya. Tunasema i'lam, fahamu au tambua, anna abiwaba tasrifi, ya kwamba milango ya kunyumbulisha maneno katika sarfa 35 baban, ni milango 35. Yani kule kunyumbulisha nyumbulisha maneno kutoka katika asili kwenda katika migawanyo mingine, katika mushtakati nyingine, milango yake ipo 35 baban, yani milango 35. Sitatu minha, sita miongoni mwa hii 30 na ngapi? Na tano. Lithulathiyi lmujarradi, ni kwa ajili ya vitendo vyenye harufi tatu za asili. Milango sita katika hiyo ni ya vitendo vyenye harufi tatu za asili zilizojipwekesha. Tunakwenda vizuri hapo? Twende sambamba. I'lam ya akhi,
I'lam ya akhi, i'lam
i'lam anna abwaba tasrifi
anna abwaba tasrifi
35 baban,
35 baban,
sittatun minha
sittatu minha
lithulathi almujarradi.
lithulathi almujarradi.
I'lam anna abwaba tasrifi
I'lam anna abwaba tasrifi
35 baban,
35 baban,
sittatun minha
sittatun minha
lithulathi almujarradi.
lithulathi almujarradi.
I'lam anna abwaba tasrifi
I'lam anna abwaba tasrifi
35 baban,
35 baban,
sittatun minha
sittatun minha
lithulathi almujarradi.
lithulathi almujarradi.
Kwa tunasema tambua ya kwamba milango ya kunyumbulisha maneno ni milango 35. Sita miongoni mwa hiyo 35 lithulathi almujarradi, ni kwa ajili ya vitendo vyenye harufi tatu za asili katika hiyo milango. Albabu alawalu, mlango wa kwanza katika hiyo milango sita ya kitendo cha thulathi almujarrad. Faala yafulu, alifanya anafanya. Faala yafulu, alifanya anafanya, yani alifanya muda uliopita, anafanya wakati wa sasa. Mauzunuhu, mizani yake tunasema hivi: nasara yansuru, alinusuru ananusuru.
Mizani yake, mizani ya faala ni nasara yansuru, alinusuru, ananusuru. In tansurullaha yansurkum, yansurkum. Sunaona nasara yansuru, alinusuru, ana nusuru, ndio mizani yake. Unaona faala yaf'ulu, nasara yansuru. Kwa hiyo unaona inakwenda inafanana katika mizani yake, sawa. Wa alamatuhu, na alama ya kujua hivyo, an yakuna ainu fi'lihi, ni kuwa aini ya kitendo chake. Katika nasara ainul kalima iko wapi? Ni nini?
Ain kalima swad.
Msibahatishe.
Swad.
Ainul kalima ni sadi, si ndio? Sasa alama yake an yakuna ainu fi'lihi ni kuwa iwe aini ya kitendo chake maftuhan fil madhi, iwe na fatha katika kitendo kilichopita. Nasara ali ni kitendo, ainul kalima ina nini? Kwa hiyo alama yake an yakuna ainu fi'lihi ni kuwa aini ya kitendo chake maftuhan fil madhi, iwe na fatha katika kitendo cha madhi kilichopita yani. Wa madhmuman, na iwe na dhamma fil mudhari'i, katika kitendo kinachozungumzia wakati wa sasa. Kwa hiyo alama yake pia ni kuwa katika kitendo cha sasa kiwe ni madhmuma fil mudhari', kiwe kina dhamma katika wakati wa sasa. Maana yake ainul kalima katika yansuru ni nini?
Ainul kalima sad.
Ain kalima swad.
Swadi. Ndio ainul kalima. Kwa hiyo tumeona katika kitendo cha sasa imekuwa na nini?
Dhamma.
Wakati kwenye kitendo cha madhi inakuwa na nini?
Fatha.
Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi maftuhan fil madhi, na alama yake ni kuwa aini ya kitendo chake iwe na fatha katika muda uliopita, wa madhmuman fil mudhari'i, na iwe na dhamma katika wakati wa sasa. Ndio inavyokuwa. Wa binauhu litadiyati ghaliban, na jengeo lake linaitwa ni taadiyatu ghaliban. Yani taadia, yani lazima kuwe na fi'lu, yani kuwe na kitendo chenyewe, awe fa'il mfanyaji, na awepo mafuulun bihi, anayefanyiwa au kinachofanywa. Yani ndio iko hivyo. Ukishaona tu mizani nakuja yansuru, yani imekuja ainul kalima madhmum katika mudhari, katika madhi maftuha, basi binai yake inakuwa litadiyati ghaliban, ni kwa ajili ya fi'lu, yani kwa maana kitendo na mtendaji na kinachotendwa. Lazima vije vitu vingapi? Vitatu katika hali ya namna hiyo. Lakini wakasema watu wa sarfa, waqad yakunu laziman, kuna wakati inawezekana ikawa lazim. Ukisema kitendo lazim ni kitendo kina vitu viwili tu, kina fi'lu na fa'il, yani kina kitendo chenyewe na mtendaji, basi haizidi hapo. Mfano tunasema mithalu almutaaddi, mfano wa kitendo kikiwa mutaaddi, tunasema nasara Zaidun Amran, alimnusuru Zaidi nani? Amri. Nasara Zaidu Amran, yani Zaidi alimnusuru nani? Kwa hiyo nasara ni kitendo, Zaidu ndiyo mfanyaji, Amran ndiyo mfanyiwa, mafuulu bi. Kwa hiyo kitendo kitaalamu katika fani ya sarfa tunaita ni fi'lul mutaaddi, ni kitendo cha mutaaddi kwa sababu kina kitendo, kina mtendaji na kina mtendewa katika mazingira kama haya, sawa. Wa mithalu lazimi, na mfano kitendo kikiwa ni lazim, hakina mafuulu, hakina mtendewa. Nahau, mfano ukisema kharaja Zaidun, ametoka Zaidi. Hawezi kusema kharaja Zaidu baita, ametoka Zaidi nyumba, haiwezekani. Lazima ili zije mafuulu bihi, lazima ziingie harufi za jari hapa. Kharaja Zaidu minal baiti, lazima ziingie harufi za jari kwa sababu hichi ni kitendo lazim, kina fi'lu wa fa'il bas, kitendo na mtendaji bas.
Sawa. Walmutaaddi, nini maana ya mutaaddi? Sasa anafasiri, anasema huwa ma yatajawazu fi'la alfa'ili ila almaf'uli bihi, ni kitendo ambacho kinachovuka kitendo cha mtendaji kwenda mpaka kwa mtendewa. Sawa? Yani ma ukisikia mutaaddi ni kitendo ambacho yatajawazu, kinachovuka fi'lan, kuanzia kitendo chenyewe, alfa'ili, na mtendaji mwenyewe, ila almaf'uli bihi, kwenda mpaka kwa mtendewa. Hicho ndio kinaitwa fi'lul mutaaddi. Tunaenda sawa hapo? Walazimi, na kitendo cha lazim ni kitendo gani? Ukisikia hii ni fi'lu lazim, maana yake ni kitendo gani? Huwa ma lam yatajawaz, ni kile ambacho hakina tabia ya kuvuka, ya kumvuka fi'la alfa'ili, kwa maana kitendo na mtendaji, ila almaf'uli bihi, kwenda mpaka kwa maf'ul, hakina chenyewe, bal waqa fi nafsi, isipokuwa hubakia chenyewe tu fi'lu na faili wake basi. Katika mazingira kama hicho ndio tunaita fi'lu allazim. Fi'lu almutaaddi na fi'lu allazim. Mfano tukisema kharaja na tukisema nasara Zaidu Amran, sawa, alimnusuru Zaidi Amrin. Hiki ni kitendo gani kwa mujibu wa
Mutaaddi cha mutaaddi.
kitendo gani? Msibahatishe kama
Mutaaddi
Mutaaddi.
sasa.
Naam.
Alafu tukisema kharaja ni kitendo gani?
Kharaja Zaid, hii inakuwa ni lazim.
Nini maana ya mutaaddi?
Mutaaddi maana yake tajawuz fi'la
Huwa ma yatajawazu fi'la alfa'ili ila almaf'uli bihi. Sawa. Nini maana ya mutaaddi? Huwa ma yatajawazu fi'la alfa'ili ila almaf'uli bihi. Sawa. Yani ukisema mutaaddi ni kitendo ambacho haki, yani kitendo ambacho kinachovuka kuanzia kitendo chenyewe, mtendaji na anayetendewa. Kwa hiyo ukiulizwa ma huwa fi'lu almutaaddi, ni kipi hicho kitendo cha mutaaddi, unasema fi'lu almutaaddi ni nini? Huwa ma yatajawazu fi'la alfa'ili ila almaf'uli bihi, ni kitendo ambacho kimeenda mpaka mafuuli. Walazimi, na kitendo lazim ni nini? Unasema huwa ma lam yatajawaz fi'la alfa'ili ila almaf'uli bihi, yani kiingia neno tu ma lam, basi inafanya kitendo kuwa ni nini? Lazim. Lakini ikiwa huwa ma yatajawaz, inafanya kitendo kuwa ni nini? Mutaaddi, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo darsa letu tumelianza katika hali hii, lakini tutakwenda biidhnillah hapa, twende pamoja sasa. Albabu alawwal,
Albabu alawwal.
Fa'ala yaf'ulu,
Fa'ala yaf'ulu.
Mawzunuhu, Nasara yansuru, Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi,
Mawzunuhu. Nasara yansuru. Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi
maftuhan fil madi,
maftuhan fil madi,
wa madmuman fil mudari',
wa madmuman fil mudari',
wa bina'uhu lit-ta'diyati ghaliban,
wa bina'uhu lit-ta'diyati ghaliban,
wa qad yakunu laziman,
wa qad yakunu laziman.
Mithalu al-mutaaddi,
Mithalu al-mutaaddi
nasara Zaidun Amra,
nasara Zaidun Amra.
Wa mithalu al-lazimi,
Wa mithalu al-lazimi
nahu kharaja Zaidun,
nahu kharaja Zaidun.
Wal mutaaddi huwa ma yatajawazu,
Wal mutaaddi huwa ma yatajawazu
fi'la al-fa'ili ila al-maf'uli bihi,
fi'la al-fa'ili ila al-maf'uli bihi.
Wal-lazimi huwa ma lam yatajawaz
Wal-lazimi Huwa ma lam yatajawaz
fi'la alfa'ili ila almaf'ul bihi
fi'la alfa'ili ila almaf'ul bihi
bal waqa fi nafsihi.
Bal waqa fi nafsihi.
Albabu alawwal.
Albabu alawwal.
Fa'ala yaf'ulu.
Fa'ala yaf'ulu.
Mawzunuhu.
Mawzunuhu.
Nasara yansuru.
Nasara yansuru.
Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi.
Wa alamatu an yakuna ainu fi'lihi.
Maftuhan fil madi.
Maftuhan fil madi.
Wa madmuma fil mudari'.
Wa madmuman fil mudari'.
Wa bina'uhu lit-ta'diyati ghaliban.
Wa bina'u lit-ta'diyati ghaliban.
Wa qad yakunu laziman.
Wa qad yakunu laziman.
Mithalu al-mutaaddi.
Mithalu al-mutaaddi.
Nasara Zaidun Amra.
Nasara Zaidun Amra.
Wa mithalu al-lazimi.
Wa mithalu al-lazimi.
Nahu kharaja Zaidun.
Nahu kharaja Zaid.
Wal mutaaddi huwa ma lam yatajawazu fi'la al-fa'ili
Wal mutaaddi huwa ma yatajawazu fi'la al-fa'ili
ila al-maf'ul bihi.
Ila al-maf'ul bihi.
Wal-lazimi huwa ma lam yatajawaz.
Wal-lazimi Huwa lam yatajawaz.
Huwa ma lam yatajawaz.
Huwa ma lam yatajawaz fi'la al-fa'ili
fi'la al-fa'ili ila al-maf'ul bihi
ila al-maf'ul bihi
bal waqa fi nafsihi.
Bal waqa fi nafsihi.
Basi insha Allah hili darasa hapa cha msingi ni kuliweka kichwani, sio libaki ubaoni wala kwenye madaftari. Tutakuwa tumefanya kitu kizuri sana na mambo yatakwenda vizuri. Tukutane katika darasa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.